Kilonzo ameongoza makundi tofauti tofauti wakiwemo wanafunzi katika upanzi wa miche 20,000 maeneo ya Uteneni, eneo bunge la Mbooni. Serikali ya kaunti hiyo inapania kupanda miche 200,000 msimu huu wa mvua kama mpango wa kuhifadhi mazingira na kuzuia madhara yanayoletwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tumeanza katika mashule na katika sehemu ambazo ni za umma kupanda miti ili kwanza tuhamasishe watu wa eneo hili kwamba miti hii inafaa kutunzwa. Eneo kama hili ambayo tumepanda miti leo na miti ambayo imepandwa katika eneo la Mbooni ikiwa ni 22,500 ni miti ambayo ikitunzwa baada ya miaka miwili mitatu kutakuwa tumebadilisha hali ya anga. Na ninauliza watu wa Makueni kwa jumla tutunze miti hii. Kuna mpango wa serikali wa kupatia wananchi miti ya matunda, matunda ya avocado, matunda ya maembe, matunda ya machungwa, kwa sababu kuna wafadhili ambao watakuwa wakitufanya kitu kinaitwa assessment, watupatie pesa kulingana na matunda ambayo tumeyapanda, tupate kitu kinaitwa carbon credit rating ya Makueni. Carbon credit rating yetu ikiongezeka, tutaweza kupata fedha ambazo tutafanya vitu nyingi ambazo ni za maendeleo.
Ukiangalia hii kongamano limepita juzi la COP27, utaona kwamba mataifa ya dunia yalikusanyika kwa pamoja ili tuweze kupigana na hii janga la ukame na mambo ya climate action. Kwa hivyo tunahimiza kila mtu aweze kupanda mche kila msimu wa mvua.
Tumeteseka njaa, lakini kuanzia leo tunaona mvua imeingia. Saa hii tunaendelea na kupanda miti juu tuendelee na kupalilia tupate mvua wakati mvua inakuja ikuwe nyingi huku saidi za kwetu.
Kama mwananchi wa Mbooni tunasema ni vizuri tuendelee hivyo upandaji wa miti katika kaunti yetu ili tuweze kuboresha taifa letu.
Na sasa kwenye habari ya kuhuzunisha ni kuwa